Msifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, maarufu kama sherehe ya Ekaristi Takatifu. Tutaangalia mambo matatu kwa nyakati tatu tofauti. Tutaanza kuangalia asili ya Ekaristi Takatifu, kisha tutaangalia chimbuko la Ekaristi Takatifu na mwisho tutaangalia chimbuko la sherehe ya Ekaristi Takatifu. Tuanze na asili ya Ekaristi Takatifu. Tukianza na neno lenyewe Ekaristi, lina chimbuko lake katika lugha ya Kigiriki, yaani Eukaristia, maana yake ni shukurani. Kwa sababu hiyo, Ekaristi Takatifu ni sadaka ya Yesu anayomtolea Baba yake akimshukuru kwa ajili ya kanisa lake. Lakini pia ni sadaka ambayo kanisa likiwa limeungana na Bwana wake Yesu Kristo linaitoa kwa Mungu Baba likimshukuru kwa ajili ya makombozi yote aliyolitendea kupitia Yesu Kristo Bwana wetu. Katika sadaka hiyo ya shukurani, kanisa pamoja na Bwana wake Yesu Kristo linamtolea Mungu Baba shukurani, sifa, heshima na utukufu. Na hii ndiyo maana ya yale maneno ya Padre anapoamsha Ekaristi Takatifu akisema, kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu. Kanisa linamtukuza Mungu Baba pamoja na Kristo kwa ajili ya mema yote aliyolitendea. Wapendwa ndugu zangu, sakramenti ya Ekaristi Takatifu basi ni sakramenti ya upendo wa Mungu Baba, ya uwepo wa Kristo Yesu katika maumbo ya mkate na divai. Asili ya sakramenti hii, asili ya Ekaristi Takatifu ni Mungu Baba Mwenyezi ambaye alipenda kuuvaa au kuutwaa ubinadamu ili kuishi pamoja na watu wake. Mambo hayo aliyaahidi katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 aya ya 14. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atamzaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Imanueli maana yake ni Mungu pamoja nasi. Kumbe Mungu aliahidi kuwa na watu wake hata kabla ya kuutwaa ubinadamu na kuja kuishi pamoja nasi. Mambo hayo tunaweza tukayasoma pia katika kitabu hicho cha Nabii Isaya sura ya 9 aya ya 6. Tunasoma juu ya mtoto huyo atakayezaliwa. Tunaambiwa kwamba ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Na mimi hapa nataka nisisitize juu ya maneno haya mawili, Mungu mwenye nguvu na Baba wa milele. Haya ndiyo yanayoonesha kwamba Ekaristi Takatifu, Mungu pamoja nasi, ni Mungu yule aliyeumba kila kitu, ndiye aliyeamua kutoa ubinadamu na kuja kukaa nasi. Huyo huyo Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, alipoingia katika ubinadamu wetu hakutoka, maana nia yake ni kukaa nasi milele, na leo hii yuko nasi katika Ekaristi Takatifu. Aidha, katika Injili ya Yohane sura ya 1 aya ya 1 tunasoma maneno haya kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Katika aya ya 14 ya sura hiyo tunaambiwa kwamba naye neno akatwaa mwili akakaa kwetu. Kumbe huyo Mungu ambaye alikuwa neno toka mwanzo alitwaa mwili akaja kukaa nasi. Na tena Yohane anasema nasi tukauona utukufu wake kama mwana wa pekee wa Mungu amejaa neema na kweli. Kumbe alitwaa mwili akakaa kwetu. Ndiye Kristo Yesu ambaye leo hii anakuwa nasi katika maumbo haya ya mkate na divai. Kumbe asili ya Ekaristi Takatifu Ni Mungu Baba aliyetoa ubinadamu wake katika mwana kuja kukaa nasi katika maumbo haya ya mkate na divai. Kumbe basi, ndugu zangu, leo tunaposherekea Ekaristi Takatifu au tunapofanya sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, basi tunakumbushwa asili ya Ekaristi Takatifu kwamba ni Mungu. Ekaristi Takatifu ni Mungu. Ndiyo maana leo tunaabudu, tunacheza, tunasherekea. Tunaabudu umungu wa Mungu wetu katika Ekaristi Takatifu. Tunasherekea Mungu kuja kukaa nasi maana tumeinuliwa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote aliyotutendea. Asanteni sana. Usiache kuangalia au kusikiliza Chimbuko la Karamu hii ya Ekaristi Takatifu. Tumsifu Yesu Kristo.